Mambo vipi mwana michezo mwenzangu wa Mawengi TV, natumai u mzima wa afya kabisa. Karibu sana tuweze kujuzana habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Mawengi TV. Mimi ni Goodluck Muhete. Bwana, hivi karibuni kulikuwa kuna taarifa kadha wa kadha zilikuwa zikimhusu kocha wa timu ya Simba Sport Club, huyu si mwingine ni Fadlu Davids, kwamba huenda akaweza kuachana na timu hiyo ya Simba Sport Club na kuweza kutimkia kunako timu nyingine. Na miongoni mwa timu hiyo ambayo ilikuwa ikihusishwa ni timu ya Raja Casablanca, ambapo tetesi kwa zikionyesha kwamba imeweka mara tatu ya mshahara anaopokea Simba basi itakwenda kumlipa Fadlu Davids. Na timu hiyo ya Simba Sport Club bwana iliweza kuondoka kuweza kushiriki mchezo wake wa kwanza wa hatua ya awali katika michuano ya CAF na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Fadlu Davids bwana, tuliweza kuambiwa kwamba timu imerejea hapa nyumbani, lakini kocha Fadlu Davids yeye hakuweza kurejea. Na baada ya hapo tuweza kuona Simba wakawa kimya, hawakusema chochote, lakini sasa wameweza kutoa taarifa rasmi ya kwa nini wameweza kuachana na kocha Fadlu Davids na nani atakwenda kuinoa timu hiyo. Tetesi zilikuwa nyingi kwamba wengine wakaweza kusema kwamba huenda Miguel Gamondi alikuwa akiinoa klabu ya Young Africans, huenda akaja akatua pale Msimbazi. Je, itakuwa hivyo? Mimi na wewe hatujui, ngoja tusubiri Simba wao watasema nini. Lakini taarifa Simba ambayo aliweza kuitoa inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Fadlu kwa kuiongoza Simba kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC. Uongozi wa klabu unamtakia heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba. Hiyo imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 22 Septemba 2025. Simba ndo waliweza kusema hivyo baada ya tetesi kuwa nyingi, baada ya mitandaoni kwa kuweza kuvuma kwamba Fadlu Davids basi ameweza kuachana na timu hiyo ya Simba Sport Club, lakini vivile wameweza kumtakia kila la heri kule atakakokwenda kuendeleza maisha yake mengine ya soka. Je, ni Raja Casablanca kama inavyotajwa? Basi tutakwenda kufahamu kwa uzuri kabisa. Lakini swali lilokuwa likibaki watu wakijiuliza ni kwamba sasa Simba itabaki kwa nani ama itabaki mikononi mwa nani? Lakini taarifa ambayo imetolewa na Simba tena muda mchache uliopita ni kuhusiana na kocha ambaye atalisi kwa muda mikoba ya Fadlu Davids. Taarifa hiyo ilikuwa inasema kwamba klabu ya Simba inamtangaza Hemed Suleiman maarufu Morocco kuwa kocha wa muda caretaker wa klabu yetu kwenye mechi za kimataifa baada ya kocha Fadlu Davids kusitisha mkataba na kocha Suleiman Tola kuwa na kadi nyekundu. Uongozi wa klabu unalishukuru shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kumruhusu kocha Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kujiunga nasi katika kipindi hiki ambacho klabu inakamilisha taratibu za mchakato wa kocha wa kudumu wa klabu yetu. Kocha Morocco ataliongoza benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United FC Septemba 28, 2025. Hii imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 22 Septemba 2025. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa jana na timu hii ya Simba Sport Club, ambapo ni miongoni mwa timu pendwa na timu kubwa hapa nchini Tanzania na timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Huku bwana mambo naambiwa ya kivita vya panzi furaha kwa kunguru. Bwana mtani wao si mwingine ni msemaji wa timu ya Young African Ali Shabani Kamwe, yeye aliweza kuwatania watani wao hawa, akawaambia kwa kuwa yeye ana leseni ya daraja B basi waweze kumchukua na kuweza kuinoa timu yao. Hii bwana ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Utakuwa umetisha kweli kweli. Kama huja subscribe basi subscribe ili uweze wa kwanza kupata habari zetu.